Ebitoke mahusiano yake na Yusuf Mlela yamekuwa yakipigwa mawe sana, kwa maana kwamba watu wamekuwa wakiwashambulia sana huku Instagram. Sasa hata Ebitoke mwenyewe tulizungumza hapa, aliweza kuposti kuonesha kusikitishwa na watu ambao wamekuwa wakimtukana na kuona kama pengine hastahili kuwa na mtu kama Yusuf Mlela. Na nikazungumza hapa, yawezekana pengine watu wanaichukulia ile character ambayo Ebitoke anaitumia kwenye masuala ya uigizaji, ile character ya kupaka mafuta, amini mawese yale, afu anakuwa kama mwanasesere fulani hivi, na mwisho wa siku ni kazi tu ya uchekeshaji, lakini watu wanashindwa kutofautisha ile na maisha halisi. So wanamchukulia Ebitoke yule alafu wanamuona kama ndo yule ana date na Yusuf Mlela, pasipo kuelewa kwamba kuna Ebitoke muigizaji na Ebitoke mwingine nje ya uigizaji. Sasa kwenye posti ambayo aliiposti ye mwenyewe tulizungumza jana hapa, akasema kwamba sasa hivi ataacha kumposti mpenzi wake Yusuf Mlela. Na nimeona kuna moja ya posti inasambaa sana sasa hivi ni East Africa nadhani walizungumza na meneja wake Ebitoke ambaye anaitwa Boke, akawa anasema kwamba ameongea na Ebitoke aache masuala haya ya kumpost post huyu mpenzi wake Yusuf Mlela huko Instagram, kwa sababu matusi yanayotukanwa ni kama yanamharibia brand yake. So hata endorsements anakuwa anashindwa kuzipata kutokana na kwamba page yake inakuwa imejaa matusi mengi sana, umeona eh? So sijajua pengine naye mwenyewe aliamua kuchukua maamuzi haya ya kuto kumposti Mlela baada ya meneja yake kumshauri hivyo, I don't know, lakini inaonekana kama bado mapenzi yanazidi kumdidimiza Ebitoke, kwa sababu sasa hivi kuna video zingine ambazo zinasambaa zinamuonesha Ebitoke akiwa analishwa na Yusuf Mlela, na hapa walikuwa wameenda kwa Esha Buheti. Esha Buheti huyu ni mwanadada ambaye anaigiza ama ni kutoka katika tasnia ya Bongo Movie, lakini vile vile anapika vyakula kama alivyo kina Shilole, Lamaa na mastaa wengine, au sio? Sasa hizi ni video ambazo Esha Buheti ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, na hapa zinamuonesha Yusuf akiwa anamlisha Ebitoke kindege ndege, wanasema, au sio? Yaani unachukua chakula mdomoni alafu unamlisha mpenzi wako. Nataka uzitazama hizo video alafu utaweka mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.